Maumivu ya ndani kwa ndani yalifukuta kifuani mwangu. Taswira ya mke wangu akifanya mapenzi na hawala yake ikajitengeneza akilini mwangu. Donge zito lilinikaba kooni, pumzi zilinitoka kwa shida. Nikataka kusema kitu nikashindwa. Sauti iligoma hata kuuliza, iligoma kabisa. Bila kutarajia, machozi yalinibubujika. Shemeji Aisha alitaka kunipa pole, akasita. Akataka kusema kitu, akaghairi. Mwishowe akazipiga hatua kinyonge, akiniacha nikipambana na hali yangu.
Baba lia.
Mwanangu niliyekuwa nimempakata miguuni akaniuliza. Ni baada ya kuyaona machozi yangu yakinibubujika mashavuni na kutengeneza mifereji. Jambo lile lilinighafilisha sana. Sikupenda kabisa kulia mbele ya mtoto mdogo. Nilimwacha pale sebuleni, nikaingia chumbani na kufungulia sauti kubwa ya redio, kisha nikalia mno. Dakika 15 baadaye nikahisi kuna kitu nimekipunguza baada ya kile kilio. Nikaingia bafuni, nikanawa uso, nikanywa maji, nikajiweka vizuri ili Dorin na mtoto wangu Faraji wasione mabadiliko yoyote. Baada ya kurudi sebuleni, nikamkuta Dorin amekwisha andaa chakula cha usiku, wamekaa dining room wananingoja. Tukiwa tunakula, kutokuwepo kwa mke wangu na shemeji Aisha kuliifanya nyumba yangu ipooze sana. Hata kwenye meza ya chakula kulipwaya. Pamoja na maumivu niliyokuwa nayapitia muda ule, sitaki kuficha kusema ukweli huu. Upweke wa nyumba yangu ulinifanya nimisi uwepo wa watu wale wawili. Hata hamu ya kula sikuwa nayo, nikaonjaonja ili kuwapa hamasa ya kula wale watu wawili, kisha nikajiondoa pale dining room, nikarudi sebuleni. Ile naketi kitini nikamkumbuka Isamnari, mwandishi aliyefotoa picha za mke wangu na hawala yake wakiwa wanafanya mapenzi. Sikuwa nimewasiliana naye tangu nilipomwacha kwenye fumanizi la gesti. Nilimpigia simu nikamuuliza kama picha za mke wangu na hawala yake bado zipo. Akanijibu zote zipo, na wahariri wa gazeti lao wanamfurahi sana upatikanaji wa habari ile. Kwa hiyo habari hiyo mtaitoa kwenye gazeti gani? Nikamuuliza nikitambua kwenye kampuni aliyokuwa akihudumu kulikuwa na magazeti mengi. Histori itatoka kwenye gazeti la Risasi kaka, toleo la Jumatano. Sawa Isa, nimekuelewa. Lakini kabla ya yote itabidi nipate maelezo kutoka upande wa mkeo na hawala yake, kwa maana ya kubalance story. Hivyo kama unazo namba zao, hebu nitumie ili kesho asubuhi niwasiliane nao. Hilo halikuwa tatizo. Baada ya mazungumzo nikamtumia namba za mtesi wangu, mke wangu. Nilikaa pale sebuleni muda mrefu, mwanangu akiwa miguuni mwangu. Wakati wote swali lake lilikuwa ni moja tu.
Baba apo wapi mama?
Nilitumia uongo mwingi kumtuliza kiumbe yule hadi alipopitiwa na usingizi. Dorin akambeba na kwenda naye chumbani mwao. Wakati mambo yote yakifanyika, kadhalika wakati ule niliutumia kuwaeleza baadhi ya ndugu na jamaa kinagaubaga juu ya tukio la fumanizi. Dada zangu walichukizwa mno na taarifa hiyo. Kila mtu alilani vikali kitendo alichonifanyia mke wangu. Umekwishaandika taraka? Niliulizwa na dada Hadija ambaye ni mmoja wa wadogo zangu wa pili kuzaliwa baada ya mimi. Kesho nitaandika. Umechelewa sana kaka, huyo mwanamke ni muuaji, achana naye kabisa. Nitafanya hivyo mdogo wangu. Na vipi kuhusu mtoto? Mama amesema kesho atakuja, nadhani ana mpango wa kumchukua. Niliendelea kuwaeleza watu wangu wa karibu matatizo yangu hadi simu ikaishiwa salio. Siku ya pili mama aliwasili mapema na ndege ya mchana. Baada ya kufika nyumbani nilianza upya kumhadithia mkasa mzima. Kumbe matatizo yaliibuka baada ya kurudi kutoka kwenye mazishi ya baba yako, mama akaniuliza. Ndiyo, ilikuwa ni baada ya kurudi kutoka kwenye msiba. Nilimkuta mtoto akiwa kwenye afya mbovu. Baada ya kumkimbiza hospitalini, daktari akanieleza mtoto ana tatizo litokanalo na kunyonya maziwa yaliyochanganyikana na mbegu za kiume, wengine wanaita kubemenda. Kwa mujibu wa daktari, alisema hali hiyo humwathiri mtoto kama alikutana na mbegu ambazo si za baba yake, ambazo kiasili ndizo zilizomtengeneza. Maelezo hayo yakanifanya nizinduke na kuamini mke wangu ana bwana anayemzuzua. Nilimweleza mama kwa kina hadi mwisho. Doh, pole sana baba. Alinipa pole kwa sauti tulivu. Asante mama. Unajua hasa sababu ya kifo cha baba yako? Mama aliniuliza. Nikamwambia kuwa presha iliyompanda akiwa mariwato na kuanguka. Sikujua kwa nini mama aliingiza hadithi ya kifo cha baba kwenye matatizo ya ndoa yangu. Muhusika wa kifo cha baba yako ni huyo mkeo.
Kivipi? Nikauliza kwa wahaka na kutaka kujua. Kama ulivyokwisha sikia, pamoja na kwamba ulitupa jukumu la kukutafutia mke, ukweli ni kwamba mwanamke huyo hakuwa chaguo langu bali baba yako. Kwa nini? Kivipi? Nikazidisha maswali. Huyu binti ni chui aliyejivisha ngozi ya kondoo. Kwa nje anaonekana ni mwanamke mstaarabu sana, lakini ni mshenzi wa washenzi. Kwa nini? Nikazidi kuuliza. Maelezo ya mama bado hayakuwa yamejibu swali la kwa nini. Nasra alikuwa na mabwana utitiri huko Nguruka. Ndiyo, tena unaambiwa wengi wao walikuwa wanaume za watu. Haiwezekani. Tatizo lako ndio hilo, ubishi tu. Sio kwamba nabisha, ni kwa sababu nimemkuta Nasra akiwa bado mwanamwari bikira. Baada ya kusema hilo, mama alicheka ingawa uso wake haukuwa na japo chembe ya furaha. Sikia nikupashe mwanangu, alisema, kisha akaendelea. Yule binti alikuwa na skendo ya kutoka kimapenzi na wanaume kinyume na maumbile, na ndio maana umebahatika kumkuta mwali. Toba! Nilishtuka sana. Akili ilinizunguka. Kauli ya mama japokuwa ilinishtua sana, lakini ikanikumbusha siku mke wangu alipojifungua nililaumiwa na Dr. Charles Meleka akinishutumu kwa nini nimekuwa na tabia kupita mlango wa nyuma kiasi cha kuleta lapsha wakati wa kujifungua kwa mke wangu. Niliukumbuka mzozo mkubwa ulioibuka siku hiyo na dokta yule, nikimhakikishia kuwa sikuwahi kujihusisha na michezo ile. Kumbe mwanamke yule ni mchafu kiasi hiki. Hafai, hafai kabisa, yani hakufai, mama alisisitiza. Na umesema yeye ndo alimuua baba? Ndiyo, mama akaitikia huku machozi akimlenga. Kivipi? Ilikuwaje? Nikauliza na kujiweka sawa kusubiri majibu. Usikose sehemu ya 18 ya simulizi yetu nzuri itwayo Damu ya Mwanamwali.